Hello, karibu sana kwenye channel yangu. Naomba like video hii, naomba comment, naomba subscribe kama hujasubscribe bado. Leo tutapika maandazi keki kama hivyo unavyoyaona ni maandazi lakini yanafanana kama keki, na tutahitaji mafuta vijiko 4 vya chakula kwenye bakuli. Pia tutahitaji yai moja na mtindi ama yogurt vijiko 6 vya chakula. Pia sukari vijiko 5 vya chakula, lakini pia unaweza kutumia chini ya hapo kama vijiko 4 au 3 kama hupendi sukari sana. Baada ya hapo tutachanganya mchanganyiko wetu mpaka ulainike kabisa na sukari yote kuyeyuka. Na kama hivyo unavyoona basi mchanganyiko wetu ushakuwa tayari. Tutaongeza vanila nusu kijiko cha chakula, tutachanganya. Kisha tutaongeza unga vikombe 2.5. Pia tutaongeza baking powder vijiko 2 vya chai na tutachanganya mchanganyiko wetu kama hivyo. Tumia njia yoyote kuchanganya. Mimi nimeanza na mwiko ili kukausha unga kiasi. Baada ya hapo nitaanza kanda na mkono. Na hapo basi unga wetu upo tayari. Tutaenda kusukuma na kukata moja kwa moja, hatuna haja ya kusubiri. Tutapika mandazi yetu moja kwa moja. Utasukuma na utakata shape yote unayoitaka wewe na size yote unayoitaka wewe, lakini tu hakikisha usikate size kubwa sana. Kata size ndogo kwa sababu mandazi haya yataumuka, basi yataiva vizuri. Ukikata size kubwa sana kama hivyo unavyoona mimi shape niliyoitumia, yani size niliyotumia ni size nyembamba. Kata shape yoyote kama nilivyosema. Na baada ya hapo tutaenda kuchoma. Hakikisha mafuta yako sio ya moto, mafuta yawe ya kawaida tu ili mandazi yapate nafasi ya kuiva vizuri. Na kama hivyo unavyoona basi mandazi yetu yashaanza kuelea, inamaanisha yanaumuka. Basi tayaacha kwenye mafuta kama hivyo yaendelee kuiva. Na kisha hivyo upande mmoja basi tutaenda kuyageuza, na kama unavyoona mandazi yamejaa, japokuwa tulikata vidonge vyembamba sana. Kwa ukitumia recipe hii hakikisha unakuwa makini usikate unga mkubwa sana. Na kama hivyo unavyoona basi mandazi yetu yashaiva, yana muonekano mzuri, mpasuko mzuri tunaotafuta. Na hivyo ndo yanafanana baada ya kupikwa, yani baada ya kuiva. Ni mandazi kama keki kweli, ukiyaonja, ukiyapika utaona mwenyewe. Unaweza ukayaboresha zaidi kama utapenda, ukaongeza mayai zaidi ama ukaongeza mtindi zaidi, vyovyote. Na kama hivyo unavyoona basi andazi letu linaonekana ni laini kama hivyo, na ndani linafanana kama keki kabisa kama unavyoona. Yaani halina tofauti yoyote na keki, na ndio maana mimi naita maandazi keki, na ni recipe rahisi sana kama ulivyoona. Unachanganya unga wako, unakanda, unakata, unapika, yani unachoma moja kwa moja. Haina haja ya kusubiri, haina haja ya chochote. Na maandazi yanatoka mazuri kama hivyo unavyoona, ni malaini ndani, ni kama keki kabisa. Naomba like video hii.